Mapya yaibuka bwana, wasanii tayari mbalimbali wamefika kwenye msiba wa ndugu yetu Marco Joseph Bukungu kwa ajili ya kupumzisha mwili wake. Hapa ni nyumbani na hapa ndipo sehemu ambayo mwili unaenda kupumzika kwa muda. Mambo ni mengi, wapo wenye furaha, wapo wenye chuki, lakini kikubwa kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa wengi tutasema rest in peace. Kwa majina anaitwa Marco Joseph Bukungu. Kifo chake kiliweza kutokea na swala kubwa lililomkuta ni la kutatanisha sana. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Unayoyaona ni majonzi mazito, wasanii mbalimbali wameshafika katika eneo hili la kupumzisha mwili. Lakini cha kushangaza kwamba mambo mazito yametokea msibani. Msimuliaji na kusimulia hii story naweza nikakutajia kwa jina hapo baadaye, lakini mambo si mambo. Mr. Marco Joseph Bukungu alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1994 na mpaka ulipokuta umauti wake siku ya jana ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2024. Marco alibahatika kupata watoto wao, lakini kulingana kutozingatia misingi na viapo mbalimbali vya kishetani huku duniani, ameweza kuitimiza ndoto yake kwa muda mfupi na kuwa tajiri mkubwa. Hapa ni nyumbani, unapopaona hawa ni wasanii mbalimbali mastaa wamefika kwenye msiba kwenda kupumzisha na wanakesha pia. Unaweza ukasema kwamba kwaya ya watu kama hawa ambao wanatokea kwenye Sabato, Zabron Singers, wamepoteza mtu mkubwa katika familia yao na tasnia ya muziki. Ni nini kiliwakumba? Nini kimewakuta? Japo gonjwa la moyo wanadai ndio chanzo kikubwa kilichopelekea umauti. Wengine wakisema ushirikina na mambo ya kishetani yamesababisha kupoteza kwa ajili ya kung'aza nyota. Maelfu ya watu yamesimama yanamwombea dua aweze kulazwa mahali pema peponi. Je, wanazungumziaje ndugu zake? Ndugu zake wanalia na kusaga meno kuna muda, lakini sasa watafanyaje? Dunia haina huruma. Bwana wa majeshi aongeze rehema. Na kufuatilia kabisa, tupo nyumbani kwao kama hivi. Kikubwa ukumbuke kusubscribe kwa sababu hapa ni nyumbani, na unavyoona mwili wake tayari umewekwa pale mbele. Tutaenda kukuonesha kama ulivyo. Mwili umeharibika sana na utamaniki. Je, nini kimejificha kwenye hili? Maana mwili hautamaniki kabisa. Msimuliaji wako hapa ni Mr. Romantic. Naendelea kukusimulia kisa kizuri kabisa, kwa kuwa ndo jina ambalo nitakuwa natumia kwa sasa, lakini nakupa kisa kirefu. Mwili hautamaniki kwa sababu inasemekana moyo, lakini wengine wakidai ni kansa iliyomkuta, wengine wakidai kwamba ukosefu wa damu, wengine wakidai kwamba ushirikina ndo uliompoza, lakini wanasema Kipindi utakapokata mwili na roho vikatengana, binadamu atafungua kwa kinywa chake, ataongea kila neno ambalo hakutegemea kulinena. Utasemwa vizuri na utasemwa vibaya. Kikubwa kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Wapo watakaosema Mr. Romantic alikuwa romantic. Kuna watakaosema Marco Joseph Bukuru alikuwa ni mtu wa kishetani. Lakini yote ni yote, ni mipango ya Mungu. Pale jua linapozama na kuchomoza, mshukuru Mungu kwa sababu hakuna anayejua kesho. Mr. Romantic ndivyo hivyo. Kikubwa kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tunafuatilia hiki kisa na mkasa cha msiba hadi msiba wenyewe uishe. Tutakuwa pa takriban wiki 2 mpaka 3. Siri zote zimevuja, utaona mwili unavotoa madudu, nini kimepelekea. Kwa wengi tutasema rest in peace. Kwa majina anaitwa Marco Joseph Bukungu. Kifo chake kiliweza kutokea na swala kubwa lililomkuta ni la kutatanisha sana. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Unayoyaona ni majonzi mazito, wasanii mbalimbali wameshafika katika eneo hili la kupumzisha mwili. Lakini cha kushangaza kwamba mambo mazito yametokea msibani. Msimuliaji na kusimulia hii story naweza nikakutajia kwa jina hapo baadaye, lakini mambo si mambo. Mr. Marco Joseph Bukungu alizaliwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1994 na mpaka ulipomkuta umauti wake siku ya jana ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2024. Marco alibahatika kupata watoto wao, lakini kulingana kutozingatia misingi na viapo mbalimbali vya kishetani huku duniani, ameweza kuitimiza ndoto yake kwa.